Aya, sasa kuna maneno machache ambaye nataka kuzungumzia kuhusu hii comment. Jambo la kwanza, usiwe na raha sana wakati umeongea na mtu kwa dating site, hata mmezungumza tu siku mbili, alafu tayari ashakwambia eti anakuja kwa nchi yako. Saa hizi ni msimu wa baridi, watu walikuwa wameshatayarisha maholiday zao na wanaenda holiday. Sasa ni lazima uchunge sana mtu asije anataka kukutumia vibaya. Uwe tour guide, uwe sijui nini, uwe companion, umfurahishe, yani uwe sasa wewe unampa tu sherehe sherehe na yeye yuko holiday. Watu wengi kama hao huwa wanakuja, alafu ukishafanya tour guiding, umemfurahisha, umemfanya nini, akishafika kwao anakublock kwa sababu wewe ulikuwa holiday girlfriend. Usiache mtu akufanye holiday girlfriend. Unajua kuna watu wao wanafanya utalii wa ngono. Kuna mtu hata labda hata amewacha mke wake nyumbani, ana mke lakini sasa amedanganya mke anaenda business trip ama labda wenyewe huwa wanaenda maholiday kivyao. Hao watu wako na mambo tofauti. So sasa labda kwa roho yake alikuwa anasema, siku moja nitakuja kujaribu mwanadada wa Kiafrika. Lazima uchunge sana, lazima uwe mwerevu. Huwezi sema tu eti nimeongea na mtu siku mbili tatu, amesema yuaja. Sasa huwa anakuambia ati uwe unamtembeza aende akaone wanyama, aende, yani wewe ukuwe tu companion wake kwa holiday zake. Alafu ukishamfanyia hayo na wewe faida yako ndio nini kwa hiyo kazi? Kwa sababu hiyo ni kazi. Tour guides huwa wanalipwa. Tour guides na tena wanalipwa pesa mzuri, hawafanyi kazi ya bure. Haya, ongeza sasa na companionship, mnaenda dinner, sijui mnaenda wapi. Haya, labda sasa tena wewe ukue tu umeamua tu ujigawe kabisa, ujipeane kwake. Usiku pia unampa sherehe. Hiyo kazi yote, alafu akishafika, wengine hata huwa wanafika tu kwa airport, ukishamfikisha tu pale, akishaenda tu kwa security asha kublock. Ukijaribu kumuongelesha hapatikani. Ama amepanga wasichana, atakuja Nairobi, akitoka Nairobi aende Mombasa, tayari ameshapanga mwingine huko. Ukimpeleka kwa international terminal, ukishaondoka tu hivi ama hata uangalie tu nyuma kidogo, unaona ndio wewe amesukuma nini liji suitcase, anaenda kwa domestic terminal. Anaendelea, anaelekea Mombasa. Oh my goodness. Kuwa mwerevu, usiache wakutumie vibaya hawa watu wa online dating. Wengine wanatumia watu vibaya. Hey, chunga chunga, utatumika vibaya maisha.